Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambao Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumze kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kuna ujumbe ambayo Mungu alikuwa amenipa. Alikuwa akinipa hiyo ujumbe, ananiuliza jambo moja. Kaniambia niulize kwa hao viongozi watumishi wa Mungu wa kiroho, na akaniambia Kakobe na Gwajima, mmetupa wapi ujasiri wenu? Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35. Biblia inasema basi msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amenipa ujumbe huu niweze kuzungumza na hawa watumishi wa Mungu. Ni watu ambao nawaheshimu sana, ni watumishi wa Mungu ambao nawaheshimu. Lakini napotoa ujumbe huu sitoi kwa sababu ya kudharau au kwa dhihaki au kuwatukana. Natoa ujumbe huu kama tahadhari. Ndivyo nilivyopewa, ya kwamba watu wa Mungu, adui anakuja kuvamia watumishi wa Mungu, aondoe hiyo ujasiri, aondoe hiyo ujasiri ndani yao, ili wasiweze kusimama kusema kweli, kusema kweli katika habari za Mungu, katika habari za taifa, wasiweze kusema ukweli. Kwa hiyo wametupa hiyo ujasiri. Na wewe ambao unayenitazama, usipoingiza mashindano au maneno mengine, wewe mjaribu kuangalia hawa watumishi. Hawakuwepo hivi kama walivyokuwa leo. Walikuwepo ni watu, walikuwa ni watu wajasiri ambao wamebeba kitu cha kimungu na walikuwa wanazungumza mada mtopo leo. Lakini adui alikuja akaingia kwenye siasa Tanzania, akawazima hawa watumishi wa Mungu na wakatupa ujasiri wao. Kwa hiyo siku ya leo Mungu akanipa ujumbe huu, anauliza mmetupa wapi ujasiri wenu? Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu yote unayenitazama, usitupe ujasiri wako, hata kama ni kufa. Sema kweli usiku na mchana, sema kweli kila wakati, kila majira, maana Biblia inasema kuna thawabu, kuna thawabu kuu, kuna thawabu iliyo kuu. Kwa hiyo hatupaswi tuwe na uoga, hatupaswi kutupa ujasiri. Waoga ndio hawataona mbinguni, waoga hawataingia mbinguni. Maana unapokuwa mtu mwoga hutaweza kusimama katika kweli, kusema kweli. Maada mtopo leo, napaswa useme kweli usiku na mchana. Sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Usitupe ujasiri wako, mtu wa Mungu, usitupe ujasiri. Mitume waliomba ujasiri wa kuweza kuzungumza neno la Bwana, Mungu akawapa. Joshua, Mungu akamwambia uwe hodari na uwe na moyo shujaa, uwe jasiri. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na ujasiri ili tuweze kuzungumza kweli kila siku, mada mtopo leo, usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo, amen.